Deputy President Professor Kithure Kindiki says the government is committed to ensuring peace and stability and will not allow politically instigated instability. Professor Kindiki criticized leaders who are accused of making noise and predicting unrest. The Deputy President, who was speaking at a women empowerment event in Zombe, Kitui East, called on Kenyans to avoid being led into what he described as politics of deceit and conmanship, saying competition is not a fight and should not create enmity. Kindiki, who was accompanied by a group of Ukambani leaders and President William Ruto's aide, Farouk Kibet, said the government had done a lot to improve the cost of living and asked locals to evaluate leaders based on what they had done in office, adding that those traversing the country criticizing the government had been in leadership and should explain to Kenyans what they had done in that time.
Leo wamama watafaulu, watafaulu, hawatafaulu? Wamama hapa Zombe wataenda mbele, wafanane na wengine. Wale wanapinga hii empowerment ya kina mama, nyinyi wamama ya sehemu hii mnawaambia namna gani? Shetani afanye nini? Nataka kusikia kwa sauti, hao wanapinga empowerment wanatuambia ati sisi tukae Nairobi, ati sisi tukitoka tuende kwa hoteli zao tukule huko, tuweze kusaidia wao watoto wao waende ng'ambo. Sisi tunasema tutoke Nairobi tuje hapa Zombe, tutoke Nairobi tusaidie wamama hapa. Mimi nauliza nyinyi, hiyo iko makosa? Hiyo ni sawa, si sawa?
Msiwe na wasiwasi ati oh, kunaweza kuwa sijui na machafuko. We cannot allow. Mungu hawezi kubali kwa sababu anapenda Kenya, na serikali pia haiwezi kubali. Ile uhuru iko ni uhuru ya watu kutafuta viti, hiyo ni sawasawa. Mmoja akuje ajieleze, kesho yake mwingine akuje ajieleze. Ule atapata ashukuru Mungu, ule atakosa angojee. Ama namna gani, watu yangu ya Kitui East?